أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطاهرين. صلوا على النبي. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. صلوا على النبي. وقال الله أيضا: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يفقهون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. صلوا على محمد وآل محمد. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitakatifu, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu amekutoeni katika matumbo za mama zenu ilikuwa hamujui chochote. Wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu akakupeni masikio, akakupeni macho, akakupeni akili, la'allakum tashkurun, ili muweze kushukuru. Kwa hiyo wakati mtu au mtoto anapozaliwa, anapotoka tumboni mwa mama, anakuwa hajui lolote, lakini Mwenyezi Mungu kamjaalia zile zana ambazo anaweza akazitumia ili aweze kujielimisha. Katika surati Al-A'raf Mwenyezi Mungu sehemu nyingine anasema, walakad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Tutajaza jahannam na nani? Tutajaza na majini na binadamu. Majini na binadamu aina gani? Ambao tumewapa akili, lakini ilikuwa hawatumii ile akili zao tulizowapa. Tumewapa macho, lakini ilikuwa hawatumii ile macho. Tuliwapa masikio, ilikuwa hawatumii zile masikio. Ulaika kalan'am, wale watu ni mfano wa wanyama. Yaani Mwenyezi Mungu hapa anasema kwamba mimi nimekupa dharai, nimekupa zana. Zile zana kama mtu hakuzifanyia kazi, basi kutakuwa na utofauti, hakutakuwa na utofauti wowote kati yetu sisi na wanyama. Mfano mmoja nikupeni, kama Imam Ali alayhi salam wakati alipokuwa anawaambia masahaba wakati wa jihadi, lakini walikuwa wanatoa mifano tofauti tofauti, walikuwa wanatoa sababu tofauti tofauti ya kutokwenda kwenye jihadi. Basi Mwenyezi Mungu huyu Imam Ali alayhi salam katika kuwaambia anawaambia, ya ashbaha rijal wala rijal, nyie ni mfano wa wanaume lakini si wanaume. Yaani kuwa mwanamme kimaumbile, Imam alayhi salam anasema kuwa mwanamme ni kuwa na sifa za kiume, sio kwa mwili tu kwamba mtu akawa mwanamme amekuwa mwanamme. Sasa hapo hapo sisi tukiulizwa kwamba Sisi ni binadamu, lakini Mwenyezi Mungu anatushabihisha na wanyama. Wale binadamu ambao wamepewa akili, wamepewa dhana za kutumia zile vitu ili waweze kujua kinachotakiwa kujua, lakini bado zile zana hazitumiki. Mwenyezi Mungu anasema ulaika kal an'am. Hakutosheleza hapo hapo aliposema kal an'am, bali akasema bal hum adhal, yani hao ni chini ya wanyama. Kwa ajili gani? Kwa sababu wanyama hawana akili. Yaani wanyama hawana akili, sisi tuna akili zetu. Sasa kama tusipozitumia hizo akili zetu na dhana hizo Mwenyezi Mungu alizotupatia, basi Mwenyezi Mungu anasema nyie ni chini ya wanyama, kwa sababu wanyama hawana akili. Sasa sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza Mwenyezi Mungu amesema nimekutoeni matumboni mwa mama yenu ilikuwa hamujui kitu. Sehemu ya pili anasema tutajaza moto wa Jahannam kwa wale ambao tumewapa dhana za kufikiri lakini hawakutumia zile dhana. Sasa tusikie hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema walillahi ala nnasi hujjatain, hujjatan dhahiratan wa hujjatan batina. Mwenyezi Mungu amemjaalia binadamu hujja mbili, yani kuna mitume wawili, mtume mmoja ambaye ni mtume kutoka nje na mtume mmoja ambaye ni mtume yuko ndani yetu sisi. Anasema mtume wa nje ni yule ambaye tunawaita manabii, rasul, maimam, viongozi wote hawa ni mitume ambaye Mwenyezi Mungu ametuwekea kwa nje. Lakini kuna kiongozi mmoja yuko ndani yetu sisi. Yule kiongozi ni nani? Al-aql, ni akili ya binadamu. Mwenyezi Mungu katujalia akili, alafu kaipa sharaf, anasema walillahi ala nnasi hujjatain, hujjatan dhahiratan wa hujjatan batina. Hujjatan batina ni nini? Ni akili. Sasa kama mfano sisi miili yetu, kwa ajili ya kuikuza miili yetu tunakula, yani tunaipa mahitaji muhimu yote miili yetu ili miili yetu yaweze kukuza. Kwa kila kitu kina chakula. Kwa ajili ya kukuza miili zetu tunakula. Basi hali hiyo hiyo kuna roho yetu, kuna spiritual, yani sehemu ya kiroho ambaye Mwenyezi Mungu katuwekea dini, katuwekea ibada, katuwekea sheria. Hivi vyote vinakuza roho zetu. Hali hiyo hiyo hizi akili zetu zilizopo nazo zinahitaji chakula. Asalamu alaykum. Nazo zinahitaji chakula. Kwa hiyo kama hatukuishibisha akili zetu, basi akili zetu zitabaki pale pale zilizopo. Yaani zilipokuwa zitabaki pale pale. Kwa hiyo chakula cha akili ni nini? Tunaambiwa chakula cha akili ni kufikiri, tafakkur. Sasa definition ya tafakkur nini? Tunaambiwa atafakkuru huwa harakatul aqli baina almalumi walmajhul. Yani kufikiri definition yake ni harakatul aqli baina almalumi walmajhul. Kuna kitu kimoja ambacho sisi tunakijua na kuna kingine sisi hatukijui. Sasa tunataka kukijua kile kwa kupitia hicho tunachokijua. Mfano wake, kuna mtu anaishi vijijini, yeye akiambiwa bwana, mjini kuna magorofa makubwa makubwa, yeye hata katika ndoto hawezi kuota gorofa, maanake hakuwahi kuona hata siku moja gorofa. Sasa sisi tunataka kumwelimisha maana ya gorofa ni nini. Kwa hiyo tutatumia ile dhana, elimu waliyenayo, tutaitumia ile elimu kwa kumfahamisha gorofa inakuwaje. Kwa hiyo kwa kutumia ile elimu aliyenayo atajenga maarifa kwamba gorofa linakuwaje. Kwa hiyo tutamwambia, we unaelewa nyumba? Anasema ndio. Nyumba inakuwa na milango, inakuwa na madirisha, inakuwa na roof. Kwa hiyo sasa tutamwambia nyumba ushaielewa vizuri? Anasema ndio. Tutamwambia haya, sasa hii nyumba, chukua nyumba nyingine weka juu ya nyumba hiyo, chukua nyumba la tatu weka juu ya hiyo. Sasa zile nyumba zikiwa zinauwiana, zikienda juu ndio inaambiwa gorofa. Kwa Kwa hiyo hapa ataelewa maana ya ghorofa ni nini. Tumetumia elimu yake aliyekuwa nayo ya kujua nyumba inavyokuwa, tukaichukua ile elimu ya nyumba kumwelewesha ghorofa linavyokuwa. Sasa hiyo ndio tafakur. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia sijakupeni hizo zana mukae nazo tu, lazima tufikiri na tujue haki iko sehemu gani. Sasa mfano nikupeni, asilimia kubwa sasa hivi, na hiyo silaha siyo ya leo, hiyo silaha toka zama za Firauni na kabla yake zilikuwa zinatumika. Mfano Firauni silaha yake ilikuwa kubwa nini? Alikuwa anagawanya watu kwenye vikundi, akiadhibu kikundi hili basi vikundi vingine vyote vinafurahi, kwa sababu ilikuwa hamna maelewano ndani ya vikundi. Aligawanyisha kwa sera kiasi ambacho huyu akipewa shida basi wengine wanafurahi, huyu akipewa shida huyu anaanza kufurahi na huyu anaanza kufurahi. Aliweka hivyo kwa sababu kama kukiwa na umoja kutaleta balaa, ufalme wake utaangamia. Kwa ilikuwa muhimu sana kwamba awatenganishe watu, awaweke kwenye magroups ili wasiwe wanaelewana. Huyu akipata shida huyu anafurahi, huyu akipata shida huyu anafurahi, kwa aweze kuendelea kutawala. Na siasa hiyo hiyo leo inatumika katika dunia hii yetu ya leo. Sasa hiyo akili nilivyokuambieni kwamba Mwenyezi Mungu katujalia akili na chakula cha akili ni kufikiri. Mfano leo propaganda baina ya Waislamu inawekwa, mfano Irani akipigana au Irani akipigwa, tunasema kwamba ile ni nchi ambayo inatawaliwa na Mashia, haituhusu tena. Wengine wanafurahi kabisa kusema kwamba Irani inapigwa au Irani inaumia. Kwa sababu gani? Hawa ni Mashia. Sasa kabla ya kwenda mbele, nikupeni aya moja. Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa inafanyiwa propaganda juu yake kwamba naudhu billah, yeye ni sahir, yeye ni majnun, yeye ni, ilikuwa kila vitimbi walivyokuwa wanaweza kufanya propaganda walikuwa wanafanya. Wakati ule Mwenyezi Mungu katika sura ya 34 aya ya 46 anamwambia Mtume, ewe Mtume, qul innama aidhukum biwahidatin an taquma lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma sahibukum min aljinna in huwa illa nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid. Anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba ewe mtume, sema mimi ninakunasihini kwa jambo moja tu, ya kwamba musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wawili wawili au moja moja, kwa sababu asilimia kubwa mtu anaingia kwenye njama ya propaganda. Sasa hivi formula inatumika ile ile ambayo ilikuwa inatumika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini sasa hivi dhana zimebadilika. Mfano, zama zile watu walikuwa wanapigana na mapanga, leo watu wanapigana na silaha nzito nzito. Kwa hali hiyo hiyo, wakati ule kulikuwa na njia za propaganda, na sasa hivi kuna njia za propaganda zingine ambazo tunasema ni media. Kuna mashehe ambao wanaangalia maslahi zao, ambao hawaangalii akhira zao, wanaangalia maslahi zao. Kwa ajili gani? Yaani haiwezekani. Qur'ani inasema, inatuambia Waislamu muungane pamoja, lakini kuna baadhi ya watu wanajaribu kujenga machuki. Huyu anajenga chuki kwa ajili ya huyu, huyu anajenga chuki kwa ajili ya huyu, wakati Qur'ani inatuambia tuungane pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Sasa hizi propaganda zinazoendelea, inabidi kwanza tukae, tusiingie kwenye propaganda kulingana na hii aya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu aliyetuambia. Anasema kaeni peke yenu, kaeni wawili wawili, alafu mwanze kufikiri. Haya, tuanze kufikiri. Leo tunaambiwa kwamba hawa ni mashia, hawa ni marafidhi, hawa ni makafiri, wakipigwa ni mzuri. Tuanze kujiuliza kwamba hizo zote nchi za Kiislamu ambazo ziko na hii nchi ambayo inaambiwa nchi ya Rafidha, Hizi zote nchi kabla ya mwaka 1979 ambapo ilikuwa hapakuja mapinduzi ya Iran, wakati ule hizi nchi zilikuwa na mahusiano gani na Iran? Na baada ya mwaka 79 kulikuwa na mahusiano gani na Iran? Kwa sababu kabla ya mwaka 1979 Iran ilikuwa hiyo hiyo ya Mashia. Iran ilikuwa hiyo hiyo ya Mashia, na hao waliye pembezoni, serikali ilikuwa ile ile ambayo si ya Mashia, lakini walikuwa na mahusiano gani? Walikuwa na mahusiano ya undugu. Sasa tuanze kujiuliza, kama hawa ni marafidhi na sisi tunasema kwamba wapigwa kwa sababu ni marafidhi, sasa hiyo hiyo kwa sababu ni Mashia. Sasa hao Mashia mwaka 1979 kabla ya mapinduzi ya Iran walikuwa ni hao hao, walikuwa ni hao hao, na leo ni hao hao. Tofauti ni moja tu, ni mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Sasa kwa nini wakati ule nchi zote zilikuwa rafiki na Iran na leo kwa nini nchi zote zinakuwa tofauti na Iran? Wanasema ipigwe, yani sehemu yoyote wako tayari kuipa maslahi dola zingine za kibeberu ili mradi huyo apigwe. Sasa hapo inabidi kujiuliza. Kwa hiyo hapa tutakuja kuelewa kwamba dini inatumika kama silaha. Dini inatumika kama silaha ya kuwagawanya watu, na wanagawanyika wale ambao Mwenyezi Mungu amesema walakad dhara'na li jahannama, kwa sababu kama hatutafikiri, hatutatumia akili zetu, na tukiingia kwenye propaganda kama hizi, basi tujue mwisho wetu kutakuwa mbaya sana. Inabidi tukae peke zetu, inabidi tukae wawili wawili na tufikiri kwamba hiyo hiyo kuna wakati ilikuwa ni marafiki na kuna wakati imekuwa wanahasama, ni maadui. Kwa hiyo dini na madhehebu inatumika kwa ajili ya kulinda maslahi ya wabeberu. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba dini ina hisia, na ndio maana nchi nyingi ukisikia kwamba ndani ya serikali hamna dini wala hamna kabila. Kwa sababu gani? Mtu wa tatu anaweza akatumia njia hiyo kwa ajili ya kuwapoteza watu. Leo mfano mimi nikupeni, wakati ISIS ilipokuwa inapiga mabomu na watu wasio na hatia walikuwa wanakufa, ndani yake huenda kuna Wakristo, Waislamu, wengine wengine wengine. Asilimia kubwa wasio Waislamu walikuwa wanashtumu kusema kwamba hao wanaua watu wasio na hatia, hao wanaua watu wasio na hatia, na Waislamu ilikuwa tunawaunga mkono. Ni kweli kabisa ni haramu kumpiga mtu asiye na hatia. Mfano ndani ya Iraq wakati walipoingia magaidi hawa walikuwa wanatumia human shield. Human shield ilikuwa wanatumia matenki, mbele yake walikuwa wanaweka watu, ili yule akitaka kupiga kwanza wapige hao watu wasio na hatia ndio waweze kufika kwao. Akaendewa kiongozi wa dini Sayyid Sistani, akaambiwa kwamba bwana, hao ni magaidi ambao wanaua watu. Sasa huku wameweka human shield, karibia watu wanne watano wamefungwa mbele ya matenki zao, makombora zao. Sasa je, unaturuhusu kwa ajili ya kufikia kwao lazima tuwaue hao wasio na hatia? Mnajua majibu yalikuwa nini? Anasema ni haramu kumua mtu asiye na hatia, hata kama ikawa ndio itakuwa sababu ya kuua watu 1000. Yaani mtu mmoja, tumieni njia zingine, lakini hamruhusiwi kumua mtu asiye na hatia. Leo tukichukulia mfano Hezbollah ikipambana na Israel, Hamas inapambana na Israel, inarusha makombora kutoka huku kwenda kule, lakini inashambulia sehemu za jeshi, inapambana na majeshi. Leo Myahudi anatoka huku anakuja kuua watu ambao hawana hatia, watoto wadogo.
Wanazuiliwa chakula, wanazuiliwa maji, wanafanyiwa kila madhalim. Mimi niulize dunia ya leo, hata kama wewe si Muislamu, wakati magaidi walipokuwa wanaua Waislamu, tulikuwa tunasema kwamba hawa magaidi wanaua watu wasio na hatia, wanapiga masokoni, wanapiga sehemu ambapo watu wamejaa, ambao hawahusiani lolote. Sasa leo jamani, dunia, kwa nini mnatuacha peke yetu? Kama ni Mkristo, hebu tujiulize, kama leo angekuwa Yesu, leo angekuwa Yesu mbele yetu na angeliona hizo dhulma, watoto wachanga wanauawa, wanawake, watoto, watu wasio na hatia wanauawa, kweli huyu Yesu angefurahi kwa kuwa hii kazi anaifanya ni Myahudi? Sisi ilikuwa tumesimama tunapinga Waislamu wale wenye siasa kali ambao walikuwa wanakwenda wanajilipua, tunasema hiyo ni haramu, hiyo ni si Uislamu. Ilikuwa tumeungana na ndugu zetu wa madhehebu mengine na dini zingine, kwa sababu ilikuwa tunaangalia haki hii inayotendeka si haki, hata kama ikiwa kinyume na familia yetu au baba zetu au mama zetu au watoto zetu, inabidi lazima tusimame, lazima tupinge dhulma. Sasa leo kwa kuwa yule ni Myahudi au mfano ana kitabu kimoja, dhulma zote zinazotendeka hizo, jamani, dunia tumekaa kimya. Yani mimi nasema ndani ya Marekani leo, mada ya leo sijasahau bado, demokrasia ni kwa ajili ya maslahi ya nani? Leo ndani ya Marekani watu wanasimama kwa ajili ya kupinga dhulma zinazotendeka ndani ya Gaza na hao Wazayuni. Ndani ya Marekani watu wanasimama, wanafunzi wa vyuo vikuu wanasimama. Kule ni chimbuko la haki za binadamu, kule ni chimbuko la demokrasia, lakini wanaosimama si Waislamu, ni wazungu wa Kristo ambao wana ubinadamu. Ndio maana tunaambiwa dunia ya leo watu ni wengi sana, lakini binadamu ni wachache. Mimi huyu mtoto anayekufa maskini, hata kutamka la ilaha illa Allah hajui, hata bismillah yenyewe hajui. Mtoto anauawa, sisi tunasherekea kwamba vizuri sana Myahudi awapige. Kwa sababu gani? Yani hizi dhulma tunaziona bado tunazinyamazia kimya. Tunategemea kwamba laiti Yesu au laiti mtume wetu angekuwa mbele yetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani angeridhia hizo dhulma zilizofanyika. Na ndio maana Imam Ali alayhi salam anawahusia wanawe kwamba enyi wanazangu, siku mkifunga mlango wa jihadi mtadhalilika. Katika khilafa, Imam Ali alayhi salam alisikia kuna sehemu waliingia watu majambazi, wakavamia majumba ya watu mpaka zile, sijui anasemaje, wanawake wanavaa miguuni ile akitembea inapiga piga makelele, mpaka zile zilivuliwa. Imam Ali alayhi salam alikasirika sana, akasema, hebu niambieni, hao waliovamiwa waliresist? Imam anaambiwa hakuwa hawakuresist. Imam alayhi salam anasema, yani nimeumia zaidi kusikia hilo. Laiti mngelikuja kuniambia kwamba walipovamiwa wao waliresist, walikwenda mbele yao wakapigana, watu kadhaa wameumia, watu kadhaa wamekufa, ningefurahi zaidi, kwa sababu dhalim anapofanya dhulma na mtu kama anakaa kimya, basi anampa nguvu zaidi ya kufanya dhulma. Na ndio maana tumeambiwa kwamba yeyote atakayeingia nyumbani mwa mtu na mtu akaresist na akafa katika resistance, basi huyu ni shahidi. Kwa sababu mara moja ukikaa kimya ni sawa na kama ushampa njia mtu kwamba kila siku atakudhulumu, kila siku atakunyanyasa. Tumsalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunakuja kwenye mada yetu. Ilikuwa nafagia fagia njia ili tuweze kufika kwenye mada. Demokrasia ni kwa maslahi ya nani? Sasa kwanza kabisa tuelewe demokrasia ni nini. Wanasema definition ya demokrasia ni uhuru wa watu Utawala wa watu, mamlaka ya watu. Uhuru wa watu, utawala wa watu, mamlaka ya watu. Sasa tushaelewa maana ya demokrasia. Mfano, watu wapewe haki ya kumchagua ni nani atakayekuwa mtawala aweze kuwatawala. Sehemu palipo na haki hiyo tunasema hapo pana demokrasia. Sasa tatizo la demokrasia leo, mfano mtu ambaye ni mashuhuri sana, kila mtu kichwani mwake ana mtu ambaye ni mashuhuri kwa upande wake. Yaani nachukulia mfano tu jamani, nachukulia mfano leo Diamond Platnumz ambaye ni mashuhuri sana, au mfano tuache mfano huo, tuchukulie mfano wa Zelensky. Zelensky alikuwa ni comedian na wengi sana walikuwa wanampenda huyu comedian. Sasa demokrasia inasema watakaopiga kura wengi ndo huyu huyu atateuliwa, akiwa na ujuzi mambo ya siasa anayajua hayajui, ana experience hana experience, hajui lolote, lakini kwa kuwa ameteuliwa na watu, basi anachagulia huyu, anakuja anawekwa huku. Ma PhD wale ambao wana muono wa mbali wakiwa 10 au 20, wao wakiteua, tunaambiwa kwamba hapana, hii si demokrasia. Demokrasia maanake nini? Wengi watakaomteua huyu ndio atakuwa mtawala. Sasa mimi leo jamani, nakuacheni maswali tu kwamba sisi tuende kuzifanya kazi. Sasa kama hii ni definition ya demokrasia, na nchi ambaye haina demokrasia, tunaona baadhi ya nchi zinawekwa vikwazo vya uchumi sababu hamna demokrasia. Sasa hebu tujiulize, tuangalie nchi zote zilizoko ndani ya Afrika, ndani ya Asia, ndani ya Uarabuni, nchi zote tuziangalie kwamba nchi gani ambayo ina demokrasia inateuliwa na watu na nchi gani ambao wanajiteua ni nchi ambazo zinaendesha kiufalme. Sasa hapo tujiulize kwamba kama nchi za Kiafrika fulani na fulani ambazo hazina demokrasia na ndio maana zimewekwa vikwazo vya uchumi, kwa nchi zingine ambazo hazina demokrasia mbona zimeachwa huru? Nchi ambazo hazina demokrasia zimeachwa huru, tena ni rafiki. Mfano ni kupeni yule ambaye aliyekuwa gaidi aliua watu zaidi ya mamilioni ndani ya Iraki, ambao aliwekewa bondi ya milioni dola milioni ngapi sijui. Leo kaja anakuja kuwa rais wa Syria, anakuja kuwa rais wa Syria, alafu huku mzayuni anavamia vituo vya jeshi vya serikali ya Syria, lakini huyu bwana kakaa kimya, hasemi lolote, anasema mzayuni rafiki yetu, Israel ni rafiki yetu. Sasa hapa inabidi tujiulize kwamba kama huyu kaja, nchi nyingine inakuja kuvamia nchi yako, lakini bado wanasema hapana, huyu hatumvamii kwa sababu ni rafiki yetu. Sasa tufikirie ile hadithi ya Imam Ali alayhi salam, anasema ukitaka kumtambua rafiki yako ni nani, angalia rafiki yake adui yako ni nani. Atakayekuwa rafiki yake adui yako, ujue ni adui yako. Leo huyu huyu ambaye mpaka jana alikuwa gaidi, leo anapewa, anakuja kuwa president wa Syria. Akishakuwa president wa Syria haitoshelezi hapo hapo, anakuja vinaondolewa vikwazo vya uchumi vyote ambavyo viliwekwa zama za mtawala wa kwanza. Sasa hapa inabidi tujiulize kwamba wakati sisi tunaposema kwamba demokrasia ndio hiyo, au tukiambiwa kwamba ugaidi maana yake ni hiyo, sasa huyu ambaye mpaka jana alikuwa gaidi ashaua watoto wa kina mama, majamaa, rafiki, ndugu, ashaua malaki ya watu, alafu leo nasema sasa hivi sio gaidi. Ina maana mimi leo naweza nikaua watu, alafu kesho nikasema sasa hivi nimebadilika, nimeokoka, kwa hiyo serikali itaniachia kusema kwamba sasa hivi ashakuwa mtu wa Mungu. Lazima niadhibiwe kwa adhabu niliyofanya, kwa dhambi niliyofanya. Lakini leo dunia tunaendeshwa endeshwa. Ilikuwa naangalia ndani ya YouTube, ndani ya YouTube ukiangalia Mmoja baada ya mmoja anaulizwa, hebu tueleze nini maana ya demokrasia? Wallahi nimefika mpaka mwisho, hamna aliyeweza kujua maana ya demokrasia ni nini. Lakini tukitaka kuendeshwa endeshwa tunaambiwa demokrasia, demokrasia, demokrasia. Na nakumbuka maneno ya marehemu wetu, Mwenyezi Mungu ampe nafasi njema, baba yetu kipenzi chetu, alikuwa anasema hiyo demokrasia msidanganyike sana na hii demokrasia. Hebu angalia, waulize watu wa Syria kwamba kabla ya demokrasia Syria ilivyokuwa na baada ya demokrasia. Wewe kama ungepewa uhuru wa kuselect kwamba mimi nataka Syria gani, ya kabla ya demokrasia au baada ya demokrasia, waangalieni majibu yao yatakuwa nini. Ndani ya Iraq nendeni mkaulize, ndani ya Somalia, ndani ya Sudan, ndani ya Libya, mkaulize kwamba kabla ya demokrasia na baada ya demokrasia ukipewa uhuru kuchagua kwamba ile zama inaweza karudi, watakuambieni wallahi, zama zile ambapo tulipodanganywa tulikuwa na raha zaidi. Leo kila kitu kimechafuka. Kwa njia ya demokrasia nchi imechafuka, watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo inabidi muhimu sana tukiambiwa lolote turudi kwenye historia, turudi kwenye jiografia, tuangalie kwamba nchi gani na gani ambazo sisi tunaambiwa demokrasia, mfano nchi gani na gani ambazo zilikuwa hamna na mpaka leo hazipo. Kwa nini nchi zile haziguswi? Kwa nini zinaguswa nchi hizo? Utaona kuna maslahi ndani yake, kwa sababu kule kuna maslahi zinalindwa, basi kule hapaguswi. Hapa hamna maslahi, ndio hapa tunaambiwa demokrasia hakuna. Jamani, tuwe macho sana na tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kutumia akili zetu, tusiwe tunabebeshwa bebeshwa wala tusifuate propaganda. Mwenyezi Mungu atujalie na atuongoze katika njia iliyonyoka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nishukuru kwa uwasilishaji wako, lakini nataka nichangie kitu kimoja. Nataka nichangie kitu kimoja katika tafsiri ya demokrasia ambayo umetupatia. Umetaja vitu vitatu: uhuru wa watu, mamlaka ya watu, utawala wa watu. Ukivizungumza vitu vitatu, manake lazima patakuwa kuna mipaka ya huo uhuru wa watu, patakuwa kuna mipaka ya huo utawala wa watu, patakuwa kuna mipaka ya hayo mamlaka ya watu. Lakini katika elements za democracy, mojawapo ni watu kuwa na ile freedom of speech, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kusema. Kwa muktadha wa hichi ambacho kinaendelea kwa sasa ulimwenguni, kuna changamoto moja ambayo mimi ninaiona kwa sura ya demokrasia. Sisi tumegawanywa katika dunia tatu. Kuna ulimwengu wa kwanza, kuna ulimwengu wa pili na kuna ulimwengu wa tatu. Ulimwengu wa pili na ulimwengu wa tatu unatamani uishi maisha ya demokrasia ya ulimwengu wa kwanza. Changamoto inakuja ili tuweze kuishi maisha ya demokrasia ya ulimwengu wa kwanza, kwa maelezo ya Shahid Said Muhammad Bakari Sadri kwenye kitabu chake cha Iktisad na Economy, anasema ni lazima tupitie zile njia walizozitumia ulimwengu wa kwanza kufika pale walipo. Ukisoma katika historia, njia zilizowafanya mataifa wa magharibi kuwa katika hii level ambayo tunaona wao, mojawapo ilikuwa ni unyang'anyi, mojawapo ilikuwa ni mauaji, na hata kina Machiavelli wamethibitisha hao katika maelezo yao, end results justify the means, njia, matokeo yatathibitisha ile njia au kuhalalisha njia iliyotumika. Leo Afrika tunaitazama hii vita ya Mashariki ya Kati kama ni vita kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana wa Kristo.
Asante, shukran.
Yaani Israel imebeba taswira ya ukombozi wa Yesu, alafu Irani imebeba taswira ya Waislamu. Lakini hawa Waislamu wana sura mbili.
Kuna Waislamu ambao ni wanaonekana si Waislamu kwa maana Mashia, na kuna Waislamu ambao wanaonekana ni Waislamu kwa maana ya Mashia. Kwa Waislamu wenyewe hawana taswira hizo mbili. Kwa ombwe hili la kutokuwepo kwa demokrasia na kutokufikiri vizuri, sisi tumekuwa hatuna hata uwezo wa kulijadili hili swala katika maeneo yetu. Unakuwa limited. Ukiposti kitu kwenye mtandao wa kijamii ukasema tunaomba vita ya Irani na Israeli isimame, kuna watu wanaweza kufuata inbox wakakwambia kama huhitaji visa ya kwenda nchi fulani, ni vyema uachane na hayo mambo kuyajadili. Maanake ule uwezo wetu sisi wa kufikiri umekuwa limited na kuchagua kwenda kuishi ulimwengu wa kwanza ni priority yetu sisi kuliko ule uhai wa watoto ambao wanakufa Irani na kadhalika. Sasa nitaka nichangie hivyo, niseme tu kwamba ni vyema tutoe wito ulimwenguni kwa kueleza, kwa sababu sisi tumefumbwa macho na media zimetufumba macho, hatupati ule ukweli. Ni vyema tuwe na uhuru wetu wa kufikiri kulingana na mipaka yetu. Yaani tuwe tuna jiografia ya kufikiri kulingana na mipaka yetu. Watanzania, Wakenya, wawapi watazame mambo kwa aspect ya maeneo yao, kwamba hii vita mwisho wa siku itaathiri vipi uchumi wetu, itaathiri vipi siasa yetu, itaathiri vipi jamii yetu. Asalamu alaykum.